Flava, Singeli, nimemwona Sholo hapa kaja na rasta zake kata bila jiko la Mchina, yuko hapa. Sasa hii yote kwa sababu unaunganisha hao watu. Meza kuu, comrade wangu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa Dar es Salaam, Mtume baba yangu wa kiroho nimemuona. Naamini leo kuna mengi yanaenda kutendeka humu ndani baada ya zoezi hili. Ndio itakuwa faraja hata leo mwaka mmeuona kwa misukosuko, hamna mahusiano ambayo yanaeleweka, baba atatenda. Mtume wetu yuko hapa. Baba, tunaamini kila kitu ambacho kitatokea hapa. Maana mwisho wa siku hatuelewi kama unaenda au unarudi nyuma. Mimi kipekee kabisa nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na afya ya kuweza kukutana mahali hapa, na kipekee kabisa nikupongeze sana kakaangu Steve. Nikupongeze kwa sababu haya yote ambayo anafanya, kwa sababu tumekuwa miongoni mwa chama ambacho kinasema na kinafanya. Na leo nikwambie mwenezi, kabla sijasahau, ukisema kwamba unasema una wasanii ambao wanajipendekeza, hatujipendekezi. Tunapendwa kwa walivyosema. Na la ya shobo kushobokeana. Kama mngekuwa mtushobokei, basi tusingekuwa tunawashobokea. Lakini hata ukiachana na hilo, kwa sababu tunaye mama ambaye sio maneno mengi kadhalika wa vyumba, ni mama ambaye anatekeleza. Sasa kabla hawajaja kusema kwamba tunajipendekeza, na sisi tumekuwa mabalozi wakubwa wa kufikisha mbali yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya tena kwa vitendo. Kwa hiyo mimi niseme hapa tulikuwepo wote CCM hapa. Naogopa. Kama wewe umefuata nini hapa? Tusiwe unafiki unafiki. Unajua usiwe mtu mnamna. Usiwe uvuguvugu, kama wa moto moto, kama baridi baridi. Vibasha unaenda. Unaenda kwa nini? Alafu usema oe, mheshimiwa Chuma tulia kidogo. Sisi ndio alipo mama na vijana tupo. Kipekee kabisa ili swala nitalipa deni 2025. Mimi Steve niseme umeona mbali kakaangu. Na tumeongea ofisini. Leo hii sisi kwetu kule Uzalamuni, binti anatoka asubuhi anaenda kutafuta kuni. Ndipo mimba zile za utotoni ilikuwa zinapatikana. Lepo ndipo utapokutana na watu ambao wanamzidi nguvu, mabinti wanabakwa, mabinti wanapata mimba za utotoni. Lakini leo hii tuna sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na hasa serikali ya awamu ya sita chini yake Daktari Samia Suluhu Hassan kwa makubwa ambayo anafanya. Leo Mheshimiwa Rais alipoingia kwenye madaraka kawapa nafasi kubwa kina mama kwa kila sekta. Naomba mjipigie makofi kina mama. Leo mnaonekana nguvu yenu kina mama kwamba mnawezekana, sio lazima kuwezeshwa, kwa sababu ile 50-50 na tumeona sisi tunaona hata wanawake waendesha magari mazuri, wanaume tubaki na ST mafuta 10,000 unaenda. Kwa sababu yote hii Mheshimiwa Rais amewapa mwanya, amewasogeza mbele kwa kuweza kuyafanya mazuri. Kwa hiyo niseme kipekee, Steve, hongera sana. Tunaamini baada ya ile mikoa watu wengi wajifagilia hapa. Kwa mradi wangu aifagilia sana Kagera, na mimi nakwambia Uzalamuni tunakwenda. Fanya yote Uzalamuni tunakwenda. Kuna neno moja nataka nikwambie la mwisho, kwa sababu leo baba yangu mtume yuko hapa, nimejichuna kidogo kuzungumza. Unajua mtume anaweza kutoka hapo maneno yetu singine ya shombo upako ukakupita pembeni kusema hapana, upite mpite neno la shombo. Sasa nikwambie kitu kimoja Steve, watajaribu kuchafua jina lako, lakini hawatachafua neema yako ambayo Mungu amekupa. Hawatachafua neema yako ambayo Mungu amekupa. Kibali ulichopo Steve, kubali kataa, wewe ni daraja na uwezi. Wewe unaunganisha kama alivyosema kakaangu wewe hapa, unaunganisha wasanii wa tasnia wa filamu, Bongo Movie, Bongo Flava, Singeli. Nimemwona Sholo hapa kaja na rasta zake kata bila jiko la Mchina, yuko hapa. Sasa hii yote kwa sababu unaunganisha hao watu. Wewe ni daraja Steve. Kuna wakati mwingine sio kila vita ya kupigana. Vita mingine Steve unaweza ukawa kimya na ukawa mshindi. Kubali wewe ni jungu kuu, alikosi ukoko. Wakubali ndio, usipokubali ndio. Na wakati mwingine ukimya unaashiria kama wewe ni mwelevu sana, sio kama uko mwepesi wa kujibu. Mimi nikupe moyo na nikwambie tuko pamoja na wewe na tupo tayari kuiunga serikali yetu ya awamu ya sita kwenye chochote kile. Na nikwambie mwenezi, na ndio tumeanza hapa comrade. Tumeanza. Mimi mwenezi wa Masingomaza. Cheo chetu kinafanana, wewe wa chama, mimi wa Singomaza. Kwa hiyo tunakwenda sasa. Na niwaombe ndugu zangu wasanii, twendeni tukayaseme mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tusiseme tu, tuangalie kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, tuangalie kwenye kila kitu.
Jinsi gani Daktari Samia amefanya. Kikubwa zaidi niwaambie, tunampenda mama kwa sababu nchi yetu iko salama. Tuna amani. Tunatoka hapa tunaenda sehemu nyingine kwa amani. Tuangalie majirani zetu jamani. Tusisubutu. Tusisubutu. Unasikia Wazalamu wanasema ding'oka ingo na dibwela ingo. Wafile wanu wasigale wanu. Niwaambieni kitu, leo tuna amani. Unajua huna kitu mfukoni, lakini unatoka hapo unaenda zako Sinza pale Beach Kidimbu, utakutana na wadau, utakula, utakunywa, utarudi nyumbani, kwa sababu nchi yetu ina nini? Ina amani. Yote tunajivunia ni nini? Amani. Tuangalieni ndugu zetu huku pu kule pa, na yote kwa sababu Daktari Samia yuko imara kwenye kudumisha nini? Amani. Baada ya kusema hayo, nasema Nyerere mitano.